Unaenda ushako.
Mi naenda kushakuwa ama naenda kuolewa na Paul.
Paul, kwani alikuingiza? Fox.
Alishaniingiza na nakwambia niliingia ndani kabisa mimi na mango zangu aliniambia nilijifunikia kwa hiyo mapenzi.
Jifunikie, sulini. Mimi nakwambia pole najua kasi, pole najua kasi.
Anajua
Na kwa siku natengesanga profit uliniambia kama ya how much?
anatengenezanga kitu kama 300, 350.
Hiyo kazi ya pikipiki inakaa iko na pesa mzuri.
Iko na pesa mzuri, acha nikwambie sasa mimi nitakuwa mafutani, nitakuwa tu na nakwambia na naenda kama naacha kama nimefilisisha huyo mtozi wangu.
Wewe unasema kufilisisha che wangu, mimi naenda kumtenda adadi. Nitamfanyia kitendo hata wahi kusahau.
Utamfanyia nini? Utamfanyia nini?
Nitaiba mali kwa hiyo nyumba.
Ipa.
Nitachukua socks za mzee wake. Ofu.
Enda.
Hata wahi kunisahau. Atakuwa anaamka asubuhi anamtafutia ati socks za kwenda kazi. Anachiongelesha.
Aone ngo. Mimi nakwambia nitachukua kitu ya kuosha vyombo. Na niache vyombo zikiwa chafu.
Ai jamani.
Na nichukue sabuni niweke kwenye chupa, niende nayo.
Ai, haki usiwafanyie hivyo.
Atakuwa anafanya hivi kitu ya kuosha sabuni ya ndoi.
Lakini kulingana na vile uliniambia alikuwanga anakufanya ufanyie huo mtoto.
Imagine siku ingine ananiamusha usiku wa manane ati nimfundishe yule mtoto wake hesabu.
Ai, unachanganya. Wewe ufundishe mtoto hesabu. Wewe si ulikuwa wa 844. Na siku hizi system imebadilika.
Mimi nimalize kula.
Siku hizi watoto wanasoma PCG.
Ndio ule mtoto wako.
Wangu ama wako?
Wangu.
Haya, bata.
Sawa.